Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema kwa namna ambavyo mchezo ulikuwa mzuri wa dakika 90 za kimenyano, machozi, jasho na damu, za ubabe, za kugongana, za kuingiliana maungoni, yote ni kutengeneza himaya kilicho bora. Lakini pia tuwashukuru sana, tuishukuru kwanza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa namna ambavyo mashindano haya safari hii yameweza kupata hadhi yake na ikasogea pale palipo pazuri. Na pia kingine tuwashukuru wanachama, wapenzi na mashabiki kwa kuweza kujitokeza kwenye derby hii ambayo imeweza kueleza ule ukweli kama nilivyokuambia, bila makando kando Yanga haifungwi. Watu wanenukuu vizuri wanaosikiliza Radio One Stereo popote ulipo, bila makando kando Yanga haifungwi, na huo ndo uhalisia. Huku marefari umeona mchezo umekwenda vizuri na kila kitu kimekwenda vizuri, ingawaje mwanzo first half haikuwa nzuri sana, ilikuwa ni ya kukamiana, lakini second half it went very nice na alhamdulillah, na Mwenyezi Mungu awabariki sana walioandaa, na tuwashukuru pia wadhamini wetu wakuu SportPesa, Brand Chapa GSM, Anta Sport, Taifa Gesi na Maji ya Afya, na ninyi Radio One Stereo kwa namna ambavyo tokea mashindano haya yameanza mupo na sisi bega kwa bega, na kila Mtanzania na kila shabiki wa Young Africans popote alipo, naomba tabasamu alafu waseme sisi ndo mabingwa wapya wa Mapinduzi Cup na inshallah ndo mabingwa ligi kuu Tanzania bara. Twende tukapambanie ubingwa sasa.
Wape salamu.
Wa akhiri salam, waambie kwamba hii ndio Yanga.
Salamu zimefika hizo Antonio Lucas, msikilizaji wa Radio 1. Nimemwona Karigo Godson Karigo alikuwa analia hapa. Najaribu kumtafuta msikilizaji wa Radio 1, maana nilimuona alikuwa analia machozi yanamtoka, namtafuta, lakini nimemwona mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa klabu ya Yanga, makamu mwenyekiti. Kwanza nakutana na Haruna Niyonzima, nahodha mchezo wa kileo. Hongereni kwa kutoa ubingwa michuano ya Kombe la Mapinduzi, Haruna.
Ya, nashukuru sana, nashukuru alhamdulillah. Naamini tumeanza mwaka mpya vizuri.
Mlianza kwa sare dhidi ya Jamhuri katika mchezo wa kwanza, mchezo wa pili mkaenda mkapata matokeo, hatimaye hii leo katika mchezo wa tatu wa nusu fainali mkashinda kwa penalti, leo fainali mkashinda kwa penalti. Pengine safari nzima michuano ya Kombe la Mapinduzi, Haruna Niyonzima, unaweza ukaizungumzia vipi?
Niseme unajua kwenye mpira kila kitu kinawezekana, lakini kitu kizuri katika maisha pia sio kwenye mpira tu, ni kumaliza vizuri. So nashukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru wachezaji wenzangu, benchi la ufundi, mashabiki wetu pia wamekuwa na sisi, na sisi hatukukata tamaa kwa sababu tulidraw mechi ya kwanza, of course tukaingiwa na off, lakini tulipush na tumeweza kuchukua Mapinduzi.
Naam, asante sana Haruna Niyonzima na hongera.
Haina shaka.
Na msikilizaji wa Radio 1, Haruna Niyonzima huyo anakutana na makamu mwenyekiti wa klabu ya Yanga Frederick Lamek Wilfred Lugano Mwakalebela, hongera kwa kutoa ubingwa michuano ya Kombe la Mapinduzi.
Asante, nashukuru sana.
Vipi safari nzima michuano hii mpaka kutoa ubingwa na ukaizungumziaje?
Ya, kama nilivyokuwa nimezungumza hapo awali kwamba sisi kwa kweli tulikuja hapa Zanzibar tukiwa na nia ya dhati kabisa kuchukua hili kombe, na ndio maana nilikuwa nasema kwamba tumekuja hapa na kikosi kamili isipokuwa wanacheza katika national team, na watu wameona tumepambana kuanzia mechi ya kwanza, mechi ya mwisho, na tumepata matokeo. Na tulisema tunashukuru kupambana na Simba finali kwa sababu tunawamudu, na leo imejidhihirisha zaidi. Tumetoka bila kufungana katika raundi zote mbili, lakini kwa mikwaju ya penalty tumeonyesha ubora wetu.
Na hii sasa pengine ni tafsiri gani kuelekea katika michuano ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara?
Ya, kama tulivyokuwa tumesema kwamba mwaka huu tunataka tuchukue vikombe vyote vitatu. Kimoja tayari tushakikamata, tumebakiza vikombe viwili, na kama unaojua kwenye FA tumesha qualify tunaenda kwenye raundi ya pili, ni maanisha kwamba tuko serious. Alafu na kadhalika kwenye ligi kuu ya Tanzania bara tunaongoza ligi na hatujapoteza mechi hata moja. Kwa hiyo inamaanisha kwamba tunakwenda vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Wachezaji wanacheza vizuri, benchi la ufundi linafanya kazi yake, na sisi kama viongozi tunafanya kazi yetu. Kila mtu anatimiza majukumu yake, ndio siri ya mafanikio haya.
Na asante sana ni mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa klabu ya Yanga Frederick Mwakalebela. Nimeona Karigo Godson Karigo alikuwa analia, najaribu kumtafuta hapa maana machozi alikuwa anamtoka. Na mwahi hapa Karigo Godson Karigo.
Sana. Asanteni sana waandishi wa habari, mmekuwa mbele kutusapoti, mmekuwa positive mara zote, tunawashukuru sana, asanteni.
Na Karigo, pengine nini kimekuliza?
Nimelia kwa furaha kwa sababu kuna watu walikuwa wametubeza sana. Kuna watu walitubeza wakasema kwanza viongozi tuliopo hatujui kitu, lakini la pili kikosi kilichokuwepo walikibeza sana na wakambeza mpaka kocha wetu, wakabeza viongozi wetu. Kwa hiyo nimepata uchungu kwa kuona kwamba kuna watu ambao wanaweza kubeza hata kitu chake cha nyumbani, hata kitu chake ambacho ndicho chake. Kwa hiyo kidogo ilinipa Emotion nikalia.
Naam, Karigo Godson Karigo huyo mdau mkubwa wa kandanda. Sana sana nimewahi kocha hapa akiteta kidogo na wanahabari kocha.
Kwa kusema kwenye ligi tukue vizuri, lakini hii kombe ni ya mashabiki. Na mashabiki wamefanya miaka mingi hawapati kitu, hawapati furaha, hawapati kombe lolote. Sasa hii ni ya kwao.
Inaonekana kila mchezaji amemwaga machozi hapa uwanjani, hata wewe hisia imekuwa kali sana. Sababu hasa ni nini?
Najua tumetoka kwenye wakati mgumu. Timu imekuwa fanya miaka kama mitatu minne haibebi kombe lolote, na tunaamini kama ni mwanzo.
Okay, Cedric Kaze, uliwaahidi pia Watanzania kwamba unakuja kuipatia Young Africans mataji. Umeanza na Mapinduzi. Hiki ambacho umekifanya leo, mabingwa wa Mapinduzi Cup kwa msimu huu wa mwaka 2021, utegemee pia kwenye ligi?
Tutaenda kufanya kila kitu kinawezekanacho kwa kusema kwenye ligi tukue vizuri juu njo main target ya kwetu. Hii ya leo ni jinsi nilisema, hii ni ya mashabiki. Mashabiki wamepata kejeli kutokea fasi mingi, hii ni ya kwao. Sisi tunafanya nguvu yetu kwa kusema tutafute ligi na tutafute FA.
Niambie, usajili wa Ntibazonkiza una maana gani kwenye kikosi cha Yanga na kwako kiujumla?
Sisi nimesema Ntibazonkiza ni mchezaji mwenye ana uzoefu, amecheza ligi kubwa Ulaya. Ni mtu mwenye anaongeza kitu kikubwa sana sana leadership kwenye timu na anaongoza wenzake technically, tactically wakati tunacheza, na amekuwa ongezeko kubwa kwetu, na tunaamini kama yenyewe mbele atakuwa vizuri zaidi.
Mwalimu, kuelekea mchezo huu ulisema Simba wako bora, lakini umeweza kuwafunga, labda umetumia mbinu gani hawa watu bora kuwafunga?
Tulikuwa tunajua kama Simba ikikosa Chama, Miquissone, tulikuwa tunajua kama eneo ya katikati haitakuwa hatari sana, lakini tulikuwa tunajua kama eneo za pembeni tusiwache wapige macrosses. Juu tulikuwa tunajua kama kwenye box kuna watu kama Meddie Kagere, Chris Mugalu, ukiwaacha panapiga cross tatu nne, kuna uwezekano wakafunga goli za vichwa, na hiyo njo ilikuwa plani za kwetu, na kwa kiasi kikubwa tumefanikiwa.
Mwalimu, umeonekana kuwa bora katika VPL, hujapoteza mchezo wowote, na katika Kombe la Mapinduzi hujapoteza mchezo wowote. Tangu ujiunge na Yanga hujapoteza mchezo wowote. Spirit hii itaenda mpaka mwisho wa msimu?
I hope kama itaenda mpaka mwisho wa msimu. Kitu kikubwa tunataka kuongeza kwa wachezaji wetu ni winning mentality. Mtu asipoteze mchezo afu akapata kisingishio, nimechezea uwanja mbaya, mvua imenyesha sana, nini vitu ya hivyo. Tunataka watu wakuwe na winning mentality. Kila kiwanja wanacheza, hali yoyote yenye wanacheza, tutafute kushinda, na kama hatushindi twende nyumbani tuseme sisi tunataka kujirekebisha hapa na hapa, tutoe visingizio ase refari hakuwa mzuri, kiwanja hakikuwa vizuri, maji yalikuwa mengi kwenye uwanja.
Kazi ya usajili unafungwa kesho kutwa, neno lako la mwisho kwa mashabiki wategemee nini?